Kwamba ni baraza ambalo zamani wananchi wengi wa hali ya chini, watu wa bodaboda, pikipiki hizi zinaitwa bodaboda, mambo ya vijana hawa. Mpaka viongozi wangu sasa wanajua kuita bodaboda, tunawasikia huko wanasema hivi. Watu hawa walikuwa hawapewi thamani ya kupata mikopo, lakini baraza hili la uwezeshaji ambao liko chini ya Waziri Mkuu kijana wangu Kassim Majaliwa, kweli tukija kiprotocol mimi niko chini yake. Sasa nikitumia uzee, kijana wangu huyu inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo leo ni mkutano, kongamano la kutoa tuzo kwa taasisi mbalimbali zilizofanya vizuri, taasisi binafsi, taasisi za serikali na zingine nyingi tu. Kwa hiyo hata wale wasiopata tuzo wanaweza kawa wajiuliza, kwa nini sisi hatujapata tuzo? Na maana sisi wazuri, wanaweza kusema hivyo. Nataka niwaambie tu, nyinyi ni wazuri, lakini hata kwenye ushindani hamwezi mkawa washindi wote. Wapo watakaoshinda na wengine watakuja kushinda baadaye. Kwa hiyo nataka muelewe hivyo, niliweke sawa hivi muelewe. Sasa nimeona kijana wangu namuona hapa Charles Makongoro yupo huyu. Kijana wangu huyu alikuwa mtundu mtundu sana huyu. Kuna siku moja aliwekwa ndani akasema mimi mtoto wa Mzee Nyerere. Nilipopigiwa simu nikasema kama ana makosa mwekeni ndani. Nilimwambia. Asante sana. Nakushukuru sana Makongoro kwa kuweza kuja kunipongeza. Sasa mawaziri wa sasa hivi ni wadogo wadogo sana. Wapo akina Hussein Bashe hawa, kina Mama Angelina Mabula na wao hapa. Vijana wadogo wadogo sana. Kwa hiyo nataka wajue hivyo na waelewe hivyo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Watanzania wanajivunia. Watanzania wanajivunia kwako wewe, wanajivunia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu na Makamu wa Rais na wewe. Nyinyi ni zawadi ambao Watanzania wanatakiwa wajivunie. Nyinyi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Namuona hapa, namuona waziri wa jinsia hapa, binti yangu Dorothy Gwajima anatamani kuja sasa hapa. Anajiuliza nitapita pita vipi hapa? Sasa serikali yetu ya Tanzania yote tunajivunia kwa sababu amani yetu ya Tanzania inafaa vizuri.
Ruksa, simameni tumpe heshima yake jamani.
Kwa hiyo nikiwa naendelea kumalizia na mimi kwa sababu nawaheshimu sana vijana wangu wa itifaki,
Wengine waje tu kushika mkono baba wa taifa mchezo.
Asante, nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Asante. Asante sana. Nashukuru. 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 Nashukuru sana. Nashukuru sana. Umeona hata wakuu wa mikoa, nimeona wa Iringa huyu na wengine wengine. Bila mimi mnatakiwa mtambue leo nyinyi msingekuwepo wakuu wa mikoa hapa. Hamwezi kujua nilipata tabu vipi kuipambania nchi hii mpaka leo niko hapa. Sasa mnaniangalia tu kama makumbusho kule Butiama. Haiwezekani hata kidogo. Na si adabu hata kidogo.
Wa huko.
Nakushukuru sana.
Na kuna mkuu wa mkoa huko
Nimekushukuru sana mkuu wa mkoa huyu.
wa Dodoma.
Namfahamu, alikuwa binti mdogo mdogo sana wakati. Kwa hiyo nataka niwaeleze, lakini pia jambo hili lisingeweza kufanikiwa bila kuwa na wadhamini hawa. Nimeona kuna wadhamini wengi sana, wengi sana. Kuwataja wote sio rahisi, lakini niwashukuru wote walioweza kushiriki, lakini kupongeza sana katibu mkuu mtendaji mama yangu Ben Hisa, unafanya kazi nzuri sana. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue hivyo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza Watanzania wenzangu Na dunia kwa ujumla. Nataka lakini kwa kumalizia niwaambie tu Watanzania wote, sasa hivi tunajivunia kwamba nchi yetu ina amani kwa sababu tuna jeshi zuri sana linafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo nalo tunahitaji kuendelea kulitia moyo, lakini pia hata wapo wazalendo ambao wanajitolea ulinzi binafsi kwa kuweza kufanya kazi moja kulinda nchi kama KFA Security. Kwa hiyo tunatambua hilo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo niseme Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kusikiliza.
Asante sana. Makamu wa Rais anasemaje?
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, wewe ni mnyenyekevu sana. Kuna wakati Mheshimiwa Majaliwa, hata nikikuangalia kwa unyenyekevu wako najisikia hata kutokwa na machozi. Kazi tunayoifanya hii sisi viongozi, akiwemo mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama mchapakazi, mimi makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi, tusijitambe kwa jeuri zetu au bidii zetu, ila ni Mungu mwenyewe aliruhusu kuwepo sehemu hii. Kwa hiyo
Anamalizia.
Watanzania hawa tunaowatumikia hawa kwa kweli wanatupenda sana. Baada ya kutamka hayo, mimi niwashukuru, lakini nataka niwaombe tukafanye kazi, maana wakati mwingine mpaka naogopa. Nawashukuruni sana ndugu zangu, Mungu awabariki.
Haya, asante.